Palikuwa na kizaazaa katika kanisa moja lililopo mtaani Kariobangi ya Kusini pale mwanamke mmoja alipoanza kuwatupia mawe ama kuwarushia mawe wafuasi wa kanisa hilo. Mwanamke huyo aliyedai kuwa na uhusiano na mchungaji huyo alimlaumu kwa kile alichokitaja kama kuitelekeza familia yao pamoja na kumlaghai.
Itakuwa nyumba yangu hii. Hii itakuwa nyumba yangu ya kuishi kutoka leo. Pastor hawezi patia mtoto wake chakula.
Waumini wa kanisa hili la eneo la Kariobangi Kusini walijionea sinema pale mwanamke mmoja anayedai kuwa mke wa mchungaji wa kanisa hili kuzua rabsha kwa wale waliohudhuria misa ya asubuhi ya Jumapili, akitupa mawe kwa yeyote aliyemdhania kuwa mfuasi wa kanisa hilo, akiwa anamtaka mchungaji huyo kujitokeza.
Hii kanisa haitahubiriwa hii.
Kulingana naye, ndoa yao ya miaka 14 ilianza kwenda mrama pale mchungaji huyo aliposemekana kupata mpenzi. Ikawa kisa cha fadhila mfadhilie mbuzi, binadamu atakuudhi.
Hakufanya kazi yoyote, aliniambia yeye ni mhubiri na nikaanza kumulisha kila kitu, nyumba namlipia, chakula ni mimi natafuta. Akaniambia yeye roho wa Mungu amemkataza kufanya kazi yoyote. Nikajaribu kumwekea kazi, hafanyi. Najaribu kumwekea biashara, hafanyi. Anasema roho amesema yeye kazi yake ni kuhubiri.
Ghadhabu yake ikamfanya avutie umati mkuu wakitaka kuelewa kiini cha mgogoro huo wa kinyumbani, ila mwanamke huyo hakumsaza yeyote, lakini baadaye kugeukiwa yeye.
Tukakaa na yeye mpaka April. Akasema akaenda shule ya mtoto wangu, akasema atakuwa nalipa. Hakulipa. Ikafika second term hajalipa. Sasa imefika third term, mtoto amefukuzwa shule. Mtoto wangu hajaifukuzwa shule hata siku moja. Amefukuzwa saa ile ameona baba yake msasi. Mtoto wangu hajaikosa chakula, amekosa saa ile baba yake msasi amekuja. Na yeye alijitolea tu atakuwa analipa hii shule. Na mimi niko na kibarua gumu sana sababu kazi yangu ni hawking, ilibebwa na kajo, sina kazi saa hizi. Nimefukuzwa nyumba, mtoto ana chakula, mtoto amefukuzwa hata shule.
Maafisa wa polisi waliitwa ili kujaribu kupunguza joto lililoanza kupanda mtaani humo na kuamuru kufunguliwa kwa kanisa hilo ili kumtoa mchungaji. Wawili hao pamoja na wahusika walielekezwa hadi kituo cha polisi cha Buruburu kubaini mbivu na mbichi. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.